Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali kuvalia njuga suala la uharibifu wa mazingira ili kunusuru mji huu wa kihistoria.
Kuna sehemu ukitoka hapa kwenye korongo, tukiacha uharibifu wa hili daraja, ukienda pale mbele kama mita 100 napo kuna korongo limechepuka, limeingia kwenye makazi ya watu, limepelekea nyumba tatu zimesombwa na maji.
Mimi kiukweli naiomba serikali ingetutengenezea hili daraja ili kuokoa maisha ya wakazi wa kutoka juu mtaa wa Kota wanaofanya shughuli zao maeneo ya huko ng'ambo ya pili huko.
Mkuu wa wilaya hiyo Jabir Shekimweri anakiri miundombinu katika mji huu imeharibika kwa kiasi kikubwa, na hivi sasa wananchi wanategemea daraja moja tu la kuingia kwenye mji huu ambao hata hivyo lenyewe liko katika hali mbaya.
Kwa hiyo ni rai yangu kwamba wenzetu wa TANROADS wachukulie kwa haraka. Hii ndio sura ya wilaya yetu. Na kwa kweli wasafiri, mizigo wanasumbuka sana na magari binafsi yanaumia sana katika hali hii.
Mbunge wa jimbo la Kibakwe linalotegemea mji wa Mpwapwa kama lango kuu la kuingia na kutoka, George Simbachawene, anaiomba serikali kuchukua hatua za haraka kuwaondoa wananchi wote wanaoishi pembezoni mwa milima hiyo.
Kama tungekuwa tumejitahidi kutunza mazingira, pengine uharibifu usingekuwa mkubwa wa kiasi hiki. Leo hii kwa mfano, hii Mpwapwa itafika siku itaondoka yote, kwa sababu ni karibu milima yote kuna watu.